Vipi?
Ah, si safi kwema.
Safi, naona Young Boys mmetoa sare.
Ah, ndio.
Nani anayeongoza ligi kwenye kundi lenu?
Kwenye kundi letu nahisi anaongoza Chili, maana sijajua matokeo yao kwa ujumla.
Ndio.
Ila sisi tunajua tupo nafasi ya pili kwa pointi 6.
Mlikuwa na pointi 5 kabla ya mechi ya leo.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje changamoto ya mechi ya leo?
Ah, changamoto refa basi jitahidini kuongeza malanzi, maana makosa mengi sana hayaoni. Kwa hiyo nawashauri bodi ya ligi mlioandaa ongezeni malanzi.
Ndio, malazimeni kwenye kikao cha draw yetu na kupanga timu 10 zilizokuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila kundi timu 5 5. Kwa maana hiyo tuliongea na Radio Mlangwa ilikuwepo kwenye mambo hata ya YouTube, ukiandika Radio Mlangwa unaziona zote hizi.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunaangalia mambo yote ya draw na mambo ya referee alikuwa atakuwa anachezesha mechi moja moja.
Ndio.
Kwa hiyo ikianza robo linesman ndio atakuwepo. Unaona, kwa hiyo hiyo changamoto tu ya marefali na mambo yote yaliyokuwepo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mechi yenu imeisha vizuri bila shida yoyote. Lakini naona nyie mmekuja upungufu sana, shida usafiri au shida nini?
Ah, shida changamoto, wachezaji wengi wapo kwenye majukumu yao binafsi, kwa hiyo ikawa changamoto, lakini tumejitahidi kwa kuwa tumefuzu.
Ndio.
Mechi ijayo tutakuwa fiti zaidi ya mechi ya leo.
Naona yule alivyoumia hajarudi tena, mkacheza 9, yani kama sawa sawa kama mtu kapata kadi nyekundu.
Ndio, ndio.
Lakini Mungu sio Asumani, na mkashinda mambo yote ya mpira, mkatengeneza mazingira yenu mazuri, target zote mkazieneza, mabeki wote, nashukuru mambo yote akawa yanaenda vizuri. Lakini changamoto yetu ndio marefali wetu kama hivi. Lakini Kulwa Ndondo Cup inaendelea kesho na kesho kutwa, tuangalie nani ataenda nani robo na nani atakaye amebaki.
Sawa, inshallah tukutane robo finali.
Asante, karibu sana Radio Mlangwa.
Nashukuru.